Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salim An-Naqshbandi, Mheshimiwa Shekhe wetu wa wilaya ya Kinondoni, Sheikh Muhammad Ahmad Muhenga, mashekhe wa wilaya zilizobaki za mkoa wa Dar es Salaam ambazo ni Kigamboni, Ubungo, Temeke na Ilala, wajumbe wa mabaraza ya mashekhe kuanzia mkoa pia na wilaya za mkoa wa Dar es Salaam. Nimeambiwa pana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Kinondoni, mashekhe, maimamu, kadhalika, bila ya kumsahau mwenyekiti wa baraza la kina mama la mkoa huu wa Dar es Salaam, pia mwenyekiti wa umoja wa kina mama wa BAKWATA wilaya ya Kinondoni ambayo leo tupo. Nimesikia hapa kwamba ukitaja majina mengi maana yake unaanzisha uganga wa kusoma Ahlal Badri na muda unampoteza. Kwa hiyo kimbilio letu ni kwamba itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maneno mazuri yaliyokuwa yakihitajika yasemwe hapa ameshayasema shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, na ndiyo maneno ambayo yanastahiki kusemwa mahala kama hapa. Mimi pande wangu, kwa kuwa nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Mufti, inabidi kwa kuwa Mufti hayupo hapa, mimi na nyinyi tutete. Yule Mufti yule, kuna neno amelisema. Kusema kweli, neno lile ni kubwa sana. Kwa mawazo yangu, ni neno ambalo linafaa tulipe utakatifu wa kiasi chake. Mufti amesema kwamba jitambue, badilika, acha mazoea. Hili neno kama utalizingatia kwa akili yenye afya, utajua umuhimu wake, na naamini mpo mliolizingatia neno hili, lakini mimi naongezea kwamba hili neno tulipe utakatifu, lisifikie kwenye Qur'ani wala hadithi, maana kule kukubwa mno, lakini liwe ni neno kasema mtu ambaye ni kiongozi wetu, ambaye ni mrithi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo tulipe utakatifu kwa kiasi chake, ili hatimaye tuingie katika kulifanyia kazi, kwa sababu kitu ukikipa utakatifu na kukijali itakupa msukumo wa kukifanyia kazi. Mimi kwa maoni yangu, bahati nzuri natembea nchi yote hii kila siku, bado slogan hii haijafanyiwa kazi ipasavyo. Kutokana na uzito wa neno lenyewe, hatujafika hata nusu, robo ya robo katika kulitendea kazi neno hili la jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa hiyo mimi wito wangu katika hadhara hii, kwanza kabisa tulipe uzito, lakini tufanye kazi kikweli kweli, tukipata wahi huu wa neno hili. Ninajua kina mama wao wameshatupita katika kufanyia kazi neno hili, ndivyo ninavyojua mimi kwa kufuatilia kwangu. Na hapa Sheikh Al-Hadi amemsifu hapa mwenyekiti wa kina mama wilaya ya Kinondoni, kwa sababu ukweli kina mama wameshatupita katika kujitambua na kubadilika na kuacha mazoea. Mimi ni shahidi, na ushahidi wangu unatokana na ninavyotembea sana huko mikoani. Wakati mwingine namwakilisha mufti, wakati mwingine kwa matembezi yangu mwenyewe tu ya kuposa posa huko. Lakini kwa kuwa mimi ni kiongozi wa dini, nayatizama na haya ya dini. Kwa hiyo niwathibitishie kwamba kina mama wako mbele. Sasa hiyo kwa ujana dume wetu, alafu tuwekwe mbele, tuwekwe nyuma na kina mama ambao hao kina mama wengine ni wake zetu hivyo, alafu ndo tuweke nyuma kweli kwa jambo hili? Sidhani kwamba kina mama wanakuwa maimamu, pamoja na utukufu wao, lakini si wawe maimamu. Lakini kwa hili ndio ishakuwa maimamu. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Jambo la pili ambalo ningependa niseme katika hadhara hii, pengine ni lile ambalo nimewahi kusema katika shughuli moja juzi hapa pa Kinondoni, hapo pale hapo karibu hapo, kwamba tuna madrasa zetu, na hizi madrasa tumewakabidhi wakufunzi wa madrasa hizo. Hawa wakufunzi wamechukua dhamana ya kutulelea watoto wetu, wanawalea japo kwa muda mfupi kwa siku hizi, lakini wao ni walezi wa kiroho. Ila nilichokigundua kwamba baadhi ya wakufunzi, na si wadogo, wengi, kwanza hawapendi kujiendeleza kusoma elimu ya dini vizuri. Pili, wavivu wa kuswali, hawaswali. Sio wavivu, maana mvivu ni yule ambaye kidogo angalau anakwenda, hii imempita, hii kaipata, lakini wengine hawaswali kabisa. Naye ni maalimu wa madrasa, ni mlezi wa watoto wetu ambao tunatarajia watoto hao wasome Qur'ani, wasome hadithi za Mtume, lengo waswali, lakini hawaswali. Sasa hivi mimi naona lazima tu nirudie mara mbili tatu kusema hawataki kusoma, hawataki, kwa sababu nimeshapita. Nikisema hivyo jambo limepita katika Hizi halaka za durusi zinazosomeshwa someshwa nyingi nimepita, Sheikh Maulid na kwako napita kule, lakini baadhi ya wakufunzi siwaoni wakishiriki katika halaka za darsa. Matokeo yake wakufunzi wetu elimu yao ni ndogo sana, ila katika ile fani mimi ambayo naipenda, mimi napenda dufu, yani mgonjwa kweli kweli wa kasida, na madrasa yangu ndio ile pale Nuri. Ile Nuri msione vile inang'ara kwa sababu na mie nimo, ndo maana kwa sababu na mie nimo. Ingekuwa simu ile isingeng'ara vile, kwa sababu ninaishabikia mimi, na kila kitu nikishabikia mimi kinakuwa si mnajua hata hii timu gani sijui nashabikia mimi, si mnaiona hii iko timu hapa ninaishabikia mimi, si mnaona Nuri ndio hivyo hivyo. Sasa kitu kinachonisumbua kuwa tuna watu ambao tumewakabidhi dhamana ya kutulea watoto, tena tukawalee watoto wetu kimaadili, lakini wao wenyewe kwanza hawana maadili ya kusoma wala hawana maadili ya kuswali. Sasa maadili gani tutayapata kwa watoto wetu baadaye? Halafu baadaye si muda si mrefu ndo tunahitaji sasa hao ndio wawe maimamu, wawe ndo mashehe wa mikoa, ndio wawe mashehe wa mikoa, sababu si anaanza kuzeeka hivi huyu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam sasa kwa mzee hivi, sitabidi aache. Sasa atakuja nani baada yake? Mie ndio mjumbe wa baraza la ulama na mvi mnaziona hizi toka zilikuwa mvi za ugonjwa wa nywele, sasa hivi ni mvi kweli. Tunahitaji hao walioko huko madarasani waje kuchukua hizi nafasi. Msikiti wa Manyema ule niliokuwa nao huu mwezi wa ngapi mimi sijaswalisha wala sijatoa khutba, na waachia watu wengine watoe khutba ili nauzoeshe ule msikiti. Nikifa usihuzunike ule msikiti, ndio maana yake, ili waliokuwa nyuma yangu waingie tu moja kwa moja katika mihrabu wafanye kazi, lakini wasome, ili isije ikatokea kwa kuondoka mimi pale eti papwae pawe pamepwaya. Hilo haifai. Mimi nikiondoka, kwa sababu karibu nitaondoka, kwa sababu kwa kuwa nakwenda peponi basi sio ni tabu. Yani ningekuwa nakwenda pabaya ningekuwa naona tabu, lakini naamini nakwenda peponi. Basi wengine waje kuchukua nafasi huku wafanye kazi, isipokuwa kwa hivi sasa nipo ni kijiwe changu, sitaki mtu asogee, ila kwa hii pasi ninatoa mwenyewe tu. Ukweli ni kwamba inasikitisha watu wangu, hata baadhi ya mambo madogo madogo haya hawayajui. Huo ndio ukweli, Sheikh Alhadi, Sheikh wa mkoa. Watu wetu mambo madogo madogo haya mengi hawayajui. Haya katika shughuli zetu hizi hawayajui, na kuthibitishia hata protocol tabu kidogo. Na wewe unajua, isipokuwa wewe muoga wa kusema. Lakini nasema hata mambo ya protocol tabu. Hivi vitu tujifundishe fundishe, vinafundishika. Yaani unaweza ukavijua tu hivi vikiurahisi wala unani, lakini ukikubali tu kwamba unamuuliza mtu, bwana hapa inakuwaje hapa? Basi umemaliza. Hapa inakuwaje hapa? Unajua tu umemaliza. Unajua tu. Mimi nilikuwa sijui kuchati simu hii kwa sababu nilikuwa sitaki, nisikia kuna maneno mabaya mabaya huko. Lakini siku hizi nimelazimika, basi nimejifundisha kidogo tayari nishajua. Siku hizi naandika message, naandika hivi, naandika hivi, na chati chati. Unajifundisha tu mara moja. Na usipojifundisha ndio utakuwa hujui. Nilipokuwa sijajifundisha nilikuwa sijui. Lakini ukijifundisha unajua.
Ni kuondosha kiburi tu. Sasa mimi wakati nilipotaka kujifundisha nipate kuja kuchati, nijue kuchati, nimewaita tu wajukuu zangu, nakaa nao hapa, unafanyaje hapa? Anambia babu hivi, babu hivi. Wakati mwingine binti zangu nawaita, haya mama, ni hapa nifanyeje hivi, tayari nishajua hivi. Sasa hivi hapo nikaa na chati hapo, na chati hapo, kujifundisha tu, kwa sababu ulimwengu hivi sasa hivi kama hujui kuchati watakutukana umo, watakusema mwenyewe huna habari. Na matusi yenyewe yako mfukoni mwako, huna habari kama humo ndani wamekutukana. Sasa ujinga inakuwa kama mathali alhimari yahmilu asfaran bi'sa mathalu alqaumi alladhi kadhabu biayati llahi wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Haiwezekani. Sasa tujifundishe fundishe vitu vidogo vidogo hivi tuvijue, tusionekane kioja mbele ya macho ya watu wengine, tunaonekanaga kioja. Sasa hili linatanabahisha tujue, na ndio maana ya kubadilika, kujitambua na kuacha mazoea. Jamani, kwa 99% bado hatujajitambua wala hatujabadilika wala hatujaacha mazoea, isipokuwa kwa upande wa kina mama. Hili ndio nilipenda niseme, na sitaki kurefusha maneno, nayo mengi sana, lakini hili kwa leo ndio naliona muhimu kutia utakatifu neno la mufti wetu, kwa sababu mufti pia hatujamtii inavyostahiki wala hatujaonesha mapenzi kwake inavyostahiki. Lakini kitu kikubwa ni kumtii mufti, kwa sababu yule ndio kivuli cha Mungu katika ardhi yake kwetu. Tutapata heshima ikiwa tunaye kiongozi tunayemtii, tunayempenda. Na hivyo hivyo unateremka chini yake, chini ukiwa na shekhe wako wa mkoa, mtii, mpende, mtii na uwe unampenda. Hivyo hivyo unateremka ukiwa na shekhe wako wa wilaya, hivyo hivyo, na shekhe wako wa kata, hivyo hivyo, ajulikane kwamba huyu hapa ni shekhe wa kata, ikiwa anatiiwa na anapendwa. Sasa ikiwa mtaani shekhe wa kata hatiiwi, hapendwi, itakuwaje? Itakuwa tatizo tu. Sasa mimi hayo ndio ninayoona niyahimize, niyakumbushe: nidhamu, mapenzi, utii kwa viongozi wetu, hasa kiongozi wetu nambari moja, naye ni mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Hiyo ndio tutakuwa kweli tunataka kujenga umoja na mshikamano nchini Tanzania, umoja wa Waislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.